Nachotaka kuwahakikishia, halmashauri ya mji inaendelea kuboresha huduma za afya. Nafahamu kuna maeneo watumishi bado ni wachache, lakini serikali mwezi huu imekuwa kwenye usaili wa watumishi wa Wizara ya Afya, waganga, manesi na watu wa maabara. Niwahakikishie zahanati zote ambazo tumezijenga kwenye kata hii zitaanza kufanya kazi. Lakini mnayo bahati, kutoka hapa kwenda Geita mjini hazizidi kilomita 15. Pale Nyankumbu tuna kituo kikubwa sana cha afya. Halmashauri ya mji imeweka zaidi ya milioni 700. Mkichoka hapa unaweza kuhudumiwa pale. Ukiona pale umechoka unaweza kuhudumiwa Kasama, tuna zahanati, kuna kituo cha afya, tuna kituo Bulela, tuna kituo Mgusu. Lakini kubwa kuliko, Mama Samia ametupa bilioni 1.2, tunaikarabati hospitali yetu ya halmashauri. Ukifika pale sasa tunajenga majengo mapya matatu na kukarabati majengo mengine yote. Tunataka huduma za afya ziwe huduma za kisasa kwenye halmashauri ya mji. Tunataka kuwahakikishia wananchi wa Bunegezi, wananchi wa Ihanamilo, halmashauri yenu ipo kazini. Mama Samia yupo kazini, diwani wetu Lugaila yuko kazini, lakini na wenye viti wetu wako kazini. Tuko tayari kuwatumikia na tutahakikisha kama tunaendelea kuimarisha sio afya peke yake, kwenye elimu, kwenye barabara, kwenye umeme. Na ninyi mnajua kijiji hiki hakikuwa na umeme. Tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Tulikuja na waziri wa nishati hapa akaahidi kuwasha umeme na umeme umewaka. Natambua umeme haujawaka pale sekondari, wameshachimba mashimo. Nimeongea na waziri, atakuwepo kesho Geita mjini kwenye uzinduzi wa maonyesho ya madini. Amenihakikishia kwamba watu wa REA bado wako hapa na kazi bado inaendelea. Umeme huu utawaka pale shuleni, na kuna zawadi yenu ya kompyuta ambayo naibu waziri mkuu aliwapa, nitakuja kuwakabidhi baada ya kuwawashia umeme. Ihanamilo oye!